Mbunge wa Jomvu Badi Twalib amewaleta pamoja naibu kamishna wa eneo hilo Emmanuel na machifu kuwashukuru kwa ushirikiano uliopo baina yao. Badi amesema hayo baada ya machifu hao kuhudumia wazazi waliokuwa wakitafuta huduma ya kuwekewa sahihi fomu za basari za kima cha shilingi milioni 14. Aidha, mbunge huyo amesema mpango huo wa kuweka machifu wakati wa kujaza fomu hizo unapunguzia usumbufu wazazi wa Jomvu.
Hii leo ili kutaka kujieleza na kueleza furaha yangu juu ya ushirikiano wangu na ofisi ya Ngao ambayo mnaiongoza nyinyi machifu wangu, ma SDC na DCC wangu. Yake hapo anajaza hapo, nyinyi machifu wangu muko hapo, munamjazia hapo kwa siku moja, kwa masaa hayo hayo anarudisha siku hiyo hiyo, anakwenda nyumbani, anazuia usumbufu ambao ulikuwa zamani, sasa hakuna tena kwa kazi yenu ambayo mnafanya.
Wamepata nafuu baada ya mfumo wa utoaji wa basari katika eneo bunge hilo kuboreshwa kwa kiwango kikubwa.
Watoto takribani 760 ambao ni wazazi 760 ilikuwa waje kwenye kiwanja kuja kutafuta fomu za watoto wao. Tumechukua sisi fomu 760 tumezipeleka Kajembe ili tuweze kuwapatia kwa pesa basi. Miritini Secondary tuna watoto 975. Miritini Complex 560, Jomvu Girls High School 483. In total sisi tumezuia usumbufu wa wazazi wetu 2773 kutokuja kiwanjani, pesa wanapelekewa kwenye akaunti.
Mbunge huyo ameongeza kusema kwamba wakati wa nyuma watoto kutoka eneo bunge hilo walikuwa wakitafuta elimu katika maeneo mengine ikiwemo Changamwe, Makande na kaunti jirani ya Kwale, Mwamdudu.
Hii Kibarani kulikuwa watu wakiishi wengi, shule hakuna, mpaka waende Changamwe ama waende Mvita, Makande, Makupa na shule nyingine. Lakini leo hii twashukuru ndani ya Kibarani tuna Kibarani Primary School ambayo inafanya kazi. Tujipigie makofi kwa Miritini ilikuwa watu wakitoka wakienda Mwamdudu. Leo hii tumetengeneza Maganda Primary School, tujipigie makofi kwa hiyo shule yetu. Maganda tumeitengeneza, tumewekea administration block, tumewekea ukuta. Leo katika ile sehemu ukiangalia hiyo shule ina kila kitu, na mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukiendelea pia tutawatengenezea junior secondary school waweze kuendelea katika hiyo sehemu yao. Miritini vile vile kuna Miritini Complex High School ambao tulianza kutoka mwanzo mpaka mwisho. Tumeweza kuweka high school mahali Miritini ilikuwa hakuna shule ya upili ya kiserikali tangu uhuru wa Kenya. Shule ya kwanza Miritini Complex High School imejengwa na Fulangenge, Mheshimiwa Badi Twalib. Kwa Shehe tuna kwa Shehe Junior Secondary ambao tumeweza kutengeneza na hivi sasa tumemaliza kuwatengenezea laboratory. Very soon tutakwenda kuwafungulia junior secondary na vile vile yako madarasa katika primary school ambayo ilikuwa tumeweka pale kwa Shehe. Hapa Lidina kulikuwa na hakuna shule hata moja. Tuna shule inaitwa Badi Twalib Primary na kuna junior secondary Badi Twalib ambayo hivi sasa tunaelekea pia kumaliza laboratory yao ili twende tukaifungue pia rasmi wholesome ni pamoja primary na secondary school.
Nikiripotia runinga ya Fix, jina langu ni Fatma Yusuf.
FIXTV, we can fix it.